Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Nadel Mohamed, ni wakala wa maji afya hapa Mbeya mjini. Tumefurahishwa sana na matayarisho ya mbio za Tulia Marathon. Kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge tumefurahi sana katika kumuunga mkono. Tumejitolea maji kiasi cha katoni 50 ili kuonesha na sisi tupo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Tunafurahishwa sana na jitihada za Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo na juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuonyesha umma wa Kitanzania katika masuala ya mazoezi. Na tumefurahi sana kusikia kama Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo pamoja na sisi tarehe 11 katika kufanya jogging za Tulia Marathon. Basi niwashukuru Watanzania wote pamoja na wanambeya, tutakuwa pamoja kesho kutwa tarehe 11 katika kuonesha mbio za marathon.
Kwa majina naitwa Vincent Sagido George kutoka kampuni ya maji ya afya. Pia ni watu ambao tunadili na masuala ya logistics kwa kampuni ya Money Haulage Company. Nipo hapa kukabidhi maji kwa ajili ya kusupport. Nipo hapa kukabidhi maji kwa ajili ya kusupport Mbeya Tulia Marathon ambayo itaanza tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hiyo tumeona ni jambo la msingi ili tuweze kukabidhi maji haya yaweze kusupport, kwa sababu maji ni muhimu kama tunavyojua, maji ni muhimu kwa kila binadamu. Kwa hiyo kwa watu watakapokuwa kidogo wanafanya jogging pale yaweze kuwatia nguvu. Hiyo yote ni kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya, pia Mheshimiwa Spika Bunge la Tanzania, kuonyesha kwamba tuko pamoja katika hizi jitihada. Hilo ndio kubwa zaidi.
Naitwa Joshua Edward, afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Kwanza kipekee kabisa ni washukuru sana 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 ndugu zetu watengenezaji wa maji ya afya kwa kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba Mbeya Tulia Marathon inafanikiwa kikamilifu. Ukiona ni kama katoni 50, lakini katoni 50 ambazo zinakwenda kuhudumia takribani watu 600. Sasa watu 600 ni wengi sana kupata maji. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine wametusogeza kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanaifurahia Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kuwaomba. Tunayo matukio mengi, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana ili tuweze kuifikia jamii kwa wingi zaidi, kama ambavyo mbio hizi zina lengo la kuboresha miundombinu ya elimu na afya, kwa maana kwamba wale wanaojisajili ama wanaoshiriki na kusupport Mbeya Tulia Marathon, maana yake ni moja kwa moja wamesupport maendeleo ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo kipekee kabisa niwashukuru sana ndugu zetu wa afya na Mungu awabariki sana.